Tunawatakia maisha mema yenye heri na fanaka. Na polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio la Ijumaa usiku ambapo mwanablogu Dennis Itumbi anadai kulikuwa na jaribio la kumuua. OCPD wa Kasarani Peter Mwanzo ameleta kundi la majasusi kutoka DCI kuchunguza madai hayo kuwa alifuatwa na watu na kufyatua risasi akiwa katika kituo cha petroli ambako alijificha.
Usiku wa saa 2 Ijumaa, mwanablogu Dennis Itumbi alikuwa akiendesha gari lake kuelekea katika hoteli hii ili kupata chakula cha jioni kabla ya kuelekea nyumbani kwake, ila hakufika.
He had a meeting with Dennis at around 8. That's when we left the meeting.
A car blocked me, and from the car alighted a man with some black gloves and a long gun, which in my mind is an AK-47, and he took an aim at my car. I therefore accelerated my car with an aim of hitting the guy with the AK. But the guy jumped over, and so I ended up hitting the car and created space for myself.
Itumbi anadai alikimbia kutoka sehemu ya tukio na kujificha katika duka la kuuza vileo katika kituo cha mafuta baada ya kumuona bwana mmoja ambaye alionekana akipita katika duka hilo ambaye alimgutusha alipomfuata akiwa amejihami kwa bunduki.
The people there were very kind. They showed me where I would effectively be able to hide. To say I hid there until my friends, family and colleagues and came with police.
Alidai kusikia mlio wa risasi kutoka sehemu ya tukio huku polisi wakiwa tayari wamearifiwa.
There was a shooting incident that had taken place at some place in Garden Estate. And as usual, I assembled my officers, and very fast, very fast, very fast, in a speed of a lightning, we were there.
Licha ya polisi kuziba sehemu zote hawakumpata mshukiwa yeyote, huku Itumbi akirekodi taarifa katika kituo cha Kasarani kwa OB nambari 115 tarehe 13 mwezi wa Agosti 2021.
That's for investigators to find whether the story makes sense, whether or not all those things were done. But it happened to me. I saw. So the facts don't change. The investigative work, we leave it to the police because they are the professionals. Let them continue doing it.
Na CCTV zote pale. So tunajaribu kufuatilia tuone hao ni watu gani. Kulingana na sasa hatujajua ni nani.
Polisi walifika tena hii leo kutafuta ushahidi zaidi na kufanya mahojiano huku wakimtafuta mshukiwa aliyedaiwa kuonekana na Itumbi.
Naam, watu 17 wamepoteza maisha yao kutokana na virusi vya korona wakati idadi ya maambukizi ikifika asilimia 13.8 katika kipindi cha saa.